Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na MWIJAKU. MWIJAKU bwana ameweza kuandika hapa ujumbe kwenye akaunti yake Instagram. Aisee ni balaa. Na mimi nimeona nikusogezee bwana ujumbe kama ulivyo wa kimapenzi. Na tunafahamu kwenye jumbe za kimapenzi MWIJAKU waga yuko vizuri sana. Kwenye jumbe za kimapenzi MWIJAKU waga yuko vizuri sana. Nikisema vizuri amini ni vizuri kweli kweli. Nikisema vizuri ni vizuri kweli kweli. So MWIJAKU hapa ameposti picha akiwa yeye pamoja na mke wake wamevaa nguo za kijeshi jeshi na nini. Kama ambavyo tunafahamu yeye ni chawa wa HARMONIZE Jeshi Tembo. Manake hata yeye pia ni mwanajeshi. Chawa wa mwanajeshi ni mwanajeshi. Kwa hiyo MWIJAKU ameposti hapa na mke wake. Wengi hapo anamsifia sana kaka dada ni kazuri, kwamba MWIJAKU katika vitu ambavyo libahatisha ni mdada. Ndio maana hata MWIJAKU akifanya mambo ya kipumbavu watu waga wanamwambia MWIJAKU na mwanamke mzuri, na huyo mwanamke sijui anakuvumiliaje, maskini wa Mungu, kadada kazuri alafu kaniishi na mtu mpumbavu, unajua zile. Kwa hiyo waga wanamwaminia kwamba huyu mdada ni mzuri kweli kweli. Ni mzuri kweli kweli. MWIJAKU anaweza akatoka akaenda kutamba mbele za marafiki zake kwamba ana mwanamke mzuri kweli kweli na hakuna mtu akumbishia. Na ni kweli ni mwanamke mzuri kweli kweli. So amemposti hapa picha akiwa yeye pamoja na mke wake huyo, alafu nakuja na kusema kwamba fact, kabla maharagwe yameandika maharagwe, kuna wengine anasemaga maharagwe, kuna wengine anasemaga maharage. So anasema kwamba kabla maharagwe hayajapikwa huchambuliwa kwanza, ambapo yale maharage yalo mabovu hutupiliwa mbali ili yale mazuri yaweze kupikwa. Tunaanzia hapo kwanza. Anasema hata hivyo, mvua inapokuja yale maharage mabovu yaliyotupwa ardhini hugeuka kuwa mbegu, humea, hukua na kuchanua na kuwa maharage mazuri kweli kweli tena. Anasema na yale kwamba na yale aliyoyajaji kuwa ni mabaya, kwamba na yule aliyoyajaji kuwa yale maharage aliyoyatupa ni mabaya na kuyatupa, huenda yatakapokomaa atakuja kuyavuna na akayale tena kwa afya yake. Na maisha ndivyo alivyo. Unaweza ukatengwa, ukasemwa, ukadharauliwa, ukaumizwa vibaya na wale walioamini kwamba na wale uliowaamini. Lakini je, ni nani ajuae njia za Mwenyezi Mungu? Hao hao waliokuumiza itatokea siku moja watakutazama, kwamba itatokea siku moja watakutazama wakitegemea laheri kutoka kwako. Huenda wakakupigia na magoti kabisa, wakihitaji walau neno moja tu waweze kupona. Anasema usijipe laana, usihuzunike wala usilie pale dunia itakapokuegemea. Ni swala la muda tu. Na anasema kupata mvua yako ya baraka. Anasema your germination moment is just around the corner. Anasema pray, believe and receive. God bless you all. Good night. So huu ujumbe aliweza kuandika usiku. So anasema pale dunia itakapokuegemea ni swala la muda tu, mvua yako inakuja ya baraka. Kwa hiyo wendo unaweza ukateswa katika mahusiano ya kimapenzi. Mtu kawa na wewe kudharau na kufanya nini, kama tu ambavyo ilikuwa ex boyfriend ya Rayvanny. So Rayvanny alimwacha mwanamke kwa kuona ni mdada ambaye hana wowowo, mdada ambaye hana shape, mdada ambaye hana kitu, hana akili. Lakini mwisho wa siku akaenda kupata mwanaume anayempenda kwa dhati. Maisha ndivyo alivyo. Unaweza ukamdharau ukamwona wa nini kitu gani, lakini akaenda kupata mtu ambaye akampenda, akamthamini, mpaka wewe uliyemwacha ukaanza kujuta. So ndo kitu ambacho hata MWIJAKU hapa ameweza kusema kwamba unaweza ukamdharau mtu, lakini mwisho wa siku huwezi ukajua kesho yake ni ipi, huenda Mungu amempangia nini mbeleni. So unamdharau, lakini kesho nataka kuja kumpigia magoti na Taka neno lolote kutoka kwake. Jembe ni Jembe akaja akasema jeshi. MWIJAKU akasema tunawakilisha. Kwa sababu kwamba MWIJAKU, katika siku ulizonifurahisha ni leo. Kiukweli unajitoaga ufahamu, ila ni mtu mmoja pisi sana. Yaani una madini. Naomba serikali kujengea sanamu yako DC wa Insta. MWIJAKU akaja akasema asante sana. Kwa sababu kwamba wajumbe tupo tunakuzoom tu DC wetu. Kwa sababu kwamba me always listening to the wise. Kwa sababu kwamba tunapata tabu kupewa hizi nguo alafu kuna mtu anavaa tu. Kwamba tunapata tabu kupewa hizo nguo alafu kuna mtu anavaa tu. Mwingine anasema kwamba upuuzi wa Insta. So kuna watu ambao hawamkubali pia. Anaweza mtu akaandika ujumbe mrefu watu wakamkubali na nini, lakini kuna baadhi ambao wanasema puuzi tu. Mwingine anasema kwamba wanamgambo wa Taliban. Mwingine anasema kwamba kama machizi na huyo mkeo, ila mkeo anakuvumilia sana wewe fala. Mwingine anasema kwamba kwani kaka huko wenzetu hizo nguo ukamatwi? Kwa sababu sisi huko mtaani kweli ukizivaa unapigwa kweli kweli. Huyu mwingine anasema kwamba hivi ukivaa hizo nguo huwa ukamatwi? Maana ninayo kwamba maana hata mimi ninayo ila inaninyima raha kweli kweli. Kwa sababu kwamba fumbo zuri sana. Kwa sababu kwamba kaka kesho Ibra anawasha moto. Mwingine anasema kwamba muwe mnabadilisha nguo hizo, tumezichoka kila siku hizo hizo tu mpaka mje kupigwa makofi na wanajeshi au. Sasa kwamba MWIJAKU na mkeo. Kwa sababu kwamba migambo wa jiji. Kwa sababu kwamba suni mtawajibika, endeleeni kuvaa hizo nguo. Kwa sababu kwamba siku moja itabidi uwe familia ya Simba, uwe msemaji wa familia ya Simba. Kwa sababu kwamba wapumbavu nyie, hizo sare za jeshi iwe mwisho leo kuzivaa. Sasa kwamba kama ilivyokuwa kwa ipo siku utatamani umuombe msamaha Diamond, ile itakuwa ushachelewa. Roho mbaya haijengi. Kama humpendi kaa kimya tu na sio kumsambazia umachafu. So watu pia wanaamini MWIJAKU ni moja kati ya watu ambao watakuja waombe radhi siku moja kwa Diamond, kwa sababu walimtukana sana, walimtupia matusi, walizungumza mabaya, kazungumza kejeli, kazungumza maneno machafu, lakini Diamond hajawahi kujibu lolote. So hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.